Tafute tu ile ubinadamu wake. Oh, Mungu amekula.
Unajua nimeambia XP.
Oh, Mungu mwaka 12.
Huyu jamaa akikutana kutupa dakika 5.
Oh, Mungu ametahiriwa.
Ukiambia pastor wake dakika 1, pastor anasema hapana.
Hiyo yote ni baada amekuwa mili, lakini as is, his state is, he's the word of God, he is the spirit of God who created everybody. In Jesus name, may God open your mind.
Hiyo ni vizuri.
Wewe umetoa andiko kwamba Yesu Mungu, na hii andiko umetoa sasa, si umeona mic. Wewe mwenyewe uliitisha, ngoja nimalize. Waislamu, si nilimpatia mic akakataa. Sasa unataka ya nini? Wacha nikuelimishe. Nilikupa ukakataa. 1:22 ni kwamba manabii walinena kutakuja wakati bikira atachukua mimba, na hayo maneno walipewa na Mungu, hali ya kuwa mimba ya Mungu wa huyu pasta ndio inataka kuchukuliwa. Kufikia hapo, kwanza Mungu wako hayuko existing mpaka pale pale malaika alitumwa na Mungu akaenda kwa Mariamu kumwambia anapata mtoto. Hapo ndio Mungu wako anaanza kuumbwa kwa tumbo ya mama yake.
Andiko na
Ngoja ngoja, hiyo mada ya majini utaleta baadaye.
Oh.
Kwanza nishakunyang'anya Mungu huna, na sasa unatafuta kujitetea kwa majini.
Alafu nikimiita sheki ndefu nchinani kama wewe ndugu ya majini utakataa?
Mimi kwanza maadamu nishakunyang'anya Mungu, hata ukiniita ndugu ya majini ni sawa tu, bora una Mungu.
Hakuna wewe, hakuna siku utakuwa ndugu ya Yesu. Wewe Waislamu ni ndugu ya majini.
Sasa nikisema ni ya Yesu ndo maana yake Yesu ndo anapeana. Kiswahili mbona nakushinda mzee wangu? Hebu mpatie huyu kidogo. Isaac.
Naam.
Nikisema mimba ya Mariamu ni mimba ya Yesu, nimekosea?
Mimba ya Mariamu Huyo Yesu ndiye ako hapo ndani.
Ni mimba ya Yesu. Hebu mfundishe huyo mwenzako basi. Umesikia?
Pia tunaambiwa andiko, Yesu alinyonya matiti ya nani?
Ya Mariamu.
Ya Mariamu.
Naam.
Alinyonya akiwa Mungu kama Mungu au alinyonya akiwa binadamu?
Akiwa binadamu.
Oh, kumbe si nani? Waislamu, takbir! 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 Unataka kuhama? Unataka kuhama dini gani? Unataka kuhama wapi? Unataka kuja upande wa Muslim? Unatoka katika Ukristo? Waislamu takbir! Wangapi wanamkaribisha? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Waislamu takbir! Takbir!
Ama ni wewe ni nabii peke yake? Atakujibu. Umesikia Waislamu takbir? Washehi watakuja kuharibu. Huyu Isa alizungumza siku hiyo, hata leo iko wapi? Iko mbinguni, si ndio? Ako mbinguni, hakuna nabii hata moja, lakini Isa iko mbinguni. Mbinguni iko hai. Nabii ingine wote wamekufa, Nabii Muhammad amekufa, afufuki mpaka siku ya Kiyama, lakini Yesu iko hai. Uliza yeye leo jioni unapoenda kusali, uliza tu Waislamu, hii ni swali mzuri, kwani Yesu ni Isa, Isa nabii pekee ama ni yeye Emmanuel, God with us? Yeye ni Mungu pamoja nasi ama ni nabii pekee? Haiko nabii pekee kulingana na maandiko takatifu. Dakika 10 bwana, we nyamaza, we soma mwalimu, bado na dakika 7. Kwa hivyo haya, asante mwalimu, sita ninaye. Kwa hivyo hii Isa aliongea siku hiyo, hata leo iko hai. Ulizeni kama yeye ni nabii pekee, maanake Biblia hasemi yeye ni nabii pekee, yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hata Quran akiuliza atajibu. Kwa hivyo ulizeni kuanzia leo, wacheni walimu hao, ulizeni Yesu, Yesu wewe ni Mungu ama hapana? Kila sala uliza, atakujibu, atakuonekania. He is alive. Asante sana. Kwa hivyo tena nisomee Qurani 3:49.
3:49.
Kama unataka Yesu ni Mungu, ajabu sana kwa Qurani mwenyewe. Endelea, wacha kucheka.
Sasa 3:49, mwalimu, hivi nafaa nikuwe
49 Al-Imran sura ya 3:49, mwenye anaandika andike.
Inasema mwalimu, Inasema Inasema Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Inasemaje? Inasemaje? Ni sawa, amemfanya mtume kwa wana Israeli. Mara mingi Waislamu unapenda tu jina ya mtume, Isa ni mtume, Isa ni mtume, imba mzuri, ndio hiyo, hakuna shida. Lakini angalia hiyo mtume kazi anafanya. Hiyo ni mtume, lakini anafanya nini? Endelea.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wangu.
Nimekujieni wote.
Akitoka Mola, he came, he brought news from heaven direct. Hakuna Jibril katikati, hakuna malaika katikati, direct from heaven. Endelea.
Nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba akuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha anapuliza,
Ndio ya kwamba ehe, Ajabu, Isa anaumba ndege kitoka udongo, tena anapuliza, alafu inakuwa nini?
mara anakuwa ndege.
Anakuwa ndege. Binadamu gani kama sio Isa aliumba kitu?
Kwa
Anayeumba ndio, ngoja kidogo. Haya, kwa idhini ya nani?
idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu ndio muumbaji, hakuna muumba mwingine katika aya nyingine, hakuna anaye anafanya kazi yeye anafanya, lakini Isa Mwenyezi Mungu ameidhinisha Isa ni muumbaji. He is a creator. As God Almighty created human being from dust and breathed in him and he become life. The same way, Isa al-Masih, he breathed in the dust, he made mud like a bird, then breathed in it and it fly. It has got life. Now, nobody on this one, in our Bible, even in Quran, even in Hadith, can create anything. Only Isa. Idhini hiyo Allah kwa nini amempea? Nisomee sura 4:171.
Tuko bado kwa Qurani 471.
Ndio nataka niwaeleze tu muelewe katika Qurani 4:171.
471 ndio unajifunza pia hivyo.
Allah amesemaje kuhusu huyu Isa?
Inasema 471 Suratu Nisa inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Inasemaje? Inasemaje? Ninyi watu wa kitabu, ndio asante. Tumeagiza na Allah sisi wenye kitabu wa Kristo na Wayahudi wasiseme rongo, ala tusiongeze juu ya mambo ya Isa. Endelea. Alafu Allah, kitu ya kweli Allah amezungumza ni Isa ni nani? Okay.
Inasema Masihi Isa bin Maryam,
Basi Isa bin Maryam amemwita Isa tena mtoto ya Mariamu, jina mbili.
hiyo ni ya kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ni mtume, jina ya tatu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
ndio tena ni Masihi nne, tena ni kiumbe aliumba. Endelea kana tamko lake, endelea.
kwa tamko lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndio yeye ni tamko la Allah ya Mwenyezi Mungu, na tena ni roho ametoka kwa Allah. Isa is the spirit. Iko Kiswahili wamechezea kwa Kiswahili katika upango wamechezea hivyo katika in bracket they play this word, but it say Isa al-Masih is Al-Masih Isa bin Maryam the prophet. Then two names which was given to Isa, he said he is the spirit of Allah, he is the word of Allah. Allah created everything in his word. Allah give life through spirit to everything. So that spirit and that word is Isa. Isa is God. Matthew 1:22. Nimemaliza.
Aya,
Matthew 1:22 23.
unamalizia. Mwalimu anaitwa Ali Mahyu.
Ndiyo mwalimu. Naam.
1 Mathayo 1:20 na ngapi? 2.
22 23 tumalize.
Sasa acha tumalizie, acha tumalizie. Mathayo 1:22 inasema mwalimu, hayo yote yamekuwa
Inasema haya yote yamekuwa Yesu kuvaa mili, amekuwa kwa nini?
ili litimie neno linenwalo na Bwana
Ili itimie neno ilinenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ya zamani.
kwa ujumbe wa manabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Amesemaje? Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana,
nao watamwita jina lake Imanueli,
naye watamita jina lake Emanueli. Emanueli maana yake ni nini?
yaani Mungu pamoja nasi.
Yani God with us. Kwa hivyo Yesu ni Mungu pamoja nawe. Wewe utafute tu ile ubinadamu wake. Oh, Mungu amekula. Oh, Mungu mwaka 12. Oh, Mungu ametahiriwa. Hiyo yote ni baada amekuwa mili. Lakini as is He is deity, he is the Word of God, he is the Spirit of God who created everybody. In Jesus' name, may God open your mind.
Hiyo ni vizungu lakini hakuna point.
Yaani nakwambia if this is the mind that took you to Christianity ni sawa tu. Kama hii ndio akili ulikuwa unatumia ukaenda kwa Ukristo ni sawa tu. Msomaji.
Mwalimu.
Yaani toka nimeanza kufanya dawa na kujadiliana na Wakristo, leo ndo nimepata Mkristo green kabisa, hakuna kitu. Andiko yake ya mwisho hizo tatu tu, mimi sina hata mambo mengi. Nilikwambia kuja uchimbe mashimo na umechimba mingi, hata karibu ifike kwa kisima.
Hapo hata mimi nimemwonea 18.
Sijui nani utatokea wapi. 1:22 Mathayo. Mi wala hata sina kitu yenye nataka kufanya. Nataka tu tupitie hiyo andiko na wewe, tuende kwa ile ingine tupitie. Sikuulizi chochote. Tupitie tu. Si Waislamu ametoa hapa maandiko matatu. Akisema inasema Yesu ni Mungu. Tunapitia tu, tukisikia Yesu Mungu narudi kukaa.
Ametoa manne.
1:22 Mathayo.
1:22 nasema, tazama, bikira atachukua mimba.
Ehe. Ehe. Mpe mic. Sentensi ya kwanza katika aya, bikira atachukua nini?
We jenga hoja yako nitakujibu. Ukiogopa nipatie dakika nyingine 5 nirefu.
Sikiza, ili kujaribu kuhepa.
Wacha ujanja.
Mimi sio ujanja.
Aya, leta, jenga hoja yako ni nini?
Mpe maiki, nikujengee hoja na nikuulize swali.
Aya.
Angalia huyu, nakufanyia kazi rahisi unashindwa. 1:22. Sasa hiyo ni kiatu umefungua mwenyewe tena ya bata.
Inasema usimwite Abato, utakuwa umempandisha bei.
Anza vizuri
Iko Gikomba hapa hivi.
Soma soma msomaji.
Inasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno linenalo na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama. Tulia. Hii ni ujumbe ilitoka kwa Mungu kwa kinywa cha manabii. Hao manabii walikuwa na Mungu gani? Na mimba ya Mungu ndio inataka kuchukuliwa. Wacha hizo. Wewe umetoa andiko kwamba Yesu Mungu. Na hii andiko umetoa sasa, si umeona kama mic. Wewe mwenyewe uliitisha, ngoja nimalize. Waislamu si nilimpatia mic akakataa. Sasa unataka ya nini? Wacha nikuelimishe. Nilikupa ukakataa. 1:22 ni kwamba manabii walinena kutakuja wakati bikira atachukua mimba, na hayo maneno walipewa na Mungu. Hali ya kuwa mimba ya Mungu wa huyu pasta ndio inataka kuchukuliwa. Kufikia hapo, kwanza Mungu wako hayuko existing. Mpaka pale pale malaika alitumwa na Mungu akaenda kwa Mariamu kumwambia anapata mtoto. Hapo ndio Mungu wako anaanza kuumbwa kwa tumbo ya mama yake. Unaposema kwamba Yesu ni Mungu, wakati Mariamu amebeba mimba ya Yesu alikuwa anaomba Mungu wangu uliye tumboni mwangu. Wewe ukipata Mungu wako anatoshea kwa mimba, huyo mama angeamua tungekuwa na Mungu leo kweli wewe. Endelea na andiko msomaji.
Inasema naye atazaa mwana,
Alafu huyo mtoto atazaliwa, hatujaambiwa atazaa Mungu. Wewe unaandika hapo Mungu na maneno hapa Isili. Ungetafuta waandishi wa Biblia wakuandikie ndio uje. Biblia iko wazi, yeye atazaa mwana, sio atazaa Mungu. Sasa huyo mwana ndio unataka kusema ni Mungu. Malizia.
nao
Nao wakina huyu Alimayo na wenzake, watamwita jina lake Emanueli.
nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ushawahi kusikia? Baba, katika jina la Emanueli tunakuja mbele zako kwa jina la Emanueli. Hiyo jina muamini na unakuja kuing'ang'ania hapa. We Anwar, ushaisikia? Tunaomba kwa jina la Emanueli, amen. Kama kuna Mkristo ashaisikia pastor akiomba hivyo, meza ile pale. Hata wewe mwenyewe uombangi hivyo. Acha kuniangalia, kwani mimi ndio nilikubatiza?
Ati jina ni Emmanuel.
Rudi kwa Uislamu, unaenda motoni wewe. Malizia.
Yaani Mungu pamoja nasi.
Yaani Mungu pamoja nasi. Hiyo inamfanya kuwa Mungu. Seriously? Akatoa 19:28 Qurani. Nimekupatia mic ukakataa. Sasa sikiza elimu.
Mpe elimu ya bure.
Hii ya bure kabisa, hata na kazi rahisi.
Hata alipi. 19:28.
Hebu kaaneni hapo viti Waislamu. Naona kuna ndugu zetu wameshaanza kufika. Nahitaji viti kama tatu pale.
19:28 mwalimu inasema.
Msomaji.
Alikuwa anataka kumbaniza na mic.
Unachukua muda siku hizi, kwani unapozidi kuwa msomaji ndio unazidi kupoteza maandiko.
Elewa macho moja imefura kwanza ioni vizuri.
Au usaidiwe?
Naweza kenyewe. Inasema 19:28.
Au nitakuja hapo mwalimu asimame hapa.
Inasema na ujiweke pamoja na inasema mwalimu
19:28 Qur'ani.
19:28 Qur'ani inasema mwalimu, ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa msherati.
Watu wa Mariamu wameenda kumlaumu kwa sababu amekuja na mimba ambayo si yake, ambayo hii mimba hawajui baba ya hiyo mtoto ni nani, wanashindwa. You want to bring a bastard into our community. Hii familia yote kuanzia kwa wakati wa kina Haruni hakujawahi kuwa na mtu mwenye tabia hii, umeitoa wapi?
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye. Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Yeye Mariamu akaashiria kwa mtoto ambaye mtoto mwenyewe ni Yesu. And this was the first miracle of Jesus stated in the Quran. The first miracle of Jesus stated in the Bible, alienda kwa harusi akiwa na 30 years akatengeza maji ikakuwa kiroro, watu wakalewa.
Ndomoki.
Alafu mnakuja kutuhubiria nyinyi na mshakunywa maji iliyokuwa kiroro mkalewa. Mpaka sasa shakaola ni hiyo ndio iliwapeleka huko. Wasiona wale jamaa wanaamini vitu ovyo ovyo tu, walikunywa maji ingine imekuwa kama kiroro. These scriptures, the way you take them, ndio vile tunawaangalia. Wewe unafikiri maneno haya Ali Mayo umetoka kusema hapa, mtu mwenye hajakunywa kiroro anaweza sema ati hiyo mimba ni ya Mungu? Soma.
Inasema yule mtoto akasema,
Yule mtoto akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio aya umetoa katika Qur'ani. Mtoto hajasema hakika mimi ni Mungu. Kuna mahali katika Qur'ani Yesu kasema yeye ni Mungu.
Una.
Sasa mbona hoja utudanganya hapa ati hii aya inasema Yesu ni Mungu? Huyu mtoto akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. I'm the servant of God. Endelea.
Amenipa kitabu
Amenipa kitabu, and that is the gospel, injili ya Yesu. Leo kila mahali ukienda unaambiwa kwamba anahubiri injili ya Yesu. Ingawaje injili ya Yesu anahubiri ni Waislamu. Ukienda kwa Ezekieli ako na injili ya nyota. Ukienda kwa ule mwingine ako na injili ya 1000 tiketi ya kwenda mbinguni. Hizo si za Yesu. Ya Yesu anahubiri ni Waislamu. Endelea.
na amenifanya mtume,
Na amenifanya,
amenifanya nabii.
ngoja, soma tu. Amenifanya mtume au amenifanya nabii. Hii ndio aya unataka tujulie Yesu ni Mungu. Seriously? Au pengine lugha ndio ngumu. Wewe inabidi wakutafsirie kwa lugha ya kwenu. Amenifanya mtume, amenifanya nabii. Wewe ukakuja ukatoa hii andiko kwamba ndio inashuhudia Yesu ni Mungu katika Qur'ani. Kama Mungu wako ni nabii wa Waislamu, huyo ni wako. Sisi kwetu tunabaki nabii na mtume. Na sisi tunajivunia. Mkisema Yesu ni Mungu, mimi kama Muislamu najivunia. Umenipatia cheo kubwa hata kuliko ya Ruto. 20:17 Yohana. Na usifunge hiyo aya ya Qur'ani.
Hii aya siifungi hata kidogo. 20:17 nasafiri mbio mbio.
Najua dakika zangu 10 ndio hizo zinaisha. Alafu niambie wewe ndio utaniuliza, mimi nilikuuliza ukakataa. Sasa huko huko uko tayari utaniuliza sasa. Kwa hiyo yenye mimi nimesema. Hiyo yako mimi sikusikia Yesu Mungu.
Aya inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Tulia, enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Yesu anatumana kwa ndugu zake. Wakristo mnasema Yesu ni Mungu. Hakuna Mungu anaweza kuwa na mabrathe au brothers. Lakini Waislamu tunaamini Waislamu wote ni nini?
Ndugu,
Na ndio maana ujumbe wa Yesu ulitufikia. Ile haikuwa yenu wa Kristo, huyo ni Mungu wenu, anatumana kwa ndugu zake. Ujumbe ukatufikia sisi ndugu zake, tukajua ni mtoto wa Mariamu na si Mungu. Na nyinyi mliomfanya Mungu, haikuwa your message. Ukawaambiaje?
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Kumaanisha pia Yesu si mwana pekee wa Mungu. This is the biblical language ya kwamba viumbe vya Mungu ni wanawe. Ndio akasema kama yeye ni baba, ni baba yangu na ni baba yenu.
kwa Mungu wangu,
Na sifa ya pili, kama yeye ni Mungu, ni Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Jesus is not God according to your Bible, according to the Quran. Na aya uliotoa, mpe mic. Any question? Na hapo nikikwambia kwamba Yesu sio Mungu, na hii andiko nimetoa, ngoja kidogo. Hii andiko nimetoa Hebu nione Waislamu wangapi mandugu za Yesu hapa. Muislamu ndugu ya Yesu.
Waislamu ni ndugu
Ngoja. Umeona ndugu za Mungu wako, utuangalie na heshima.
Asante. Toa aya Waislamu ni ndugu ya Yesu.
Mpe maiki.
Toa aya Waislamu ni ndugu ya majini.
Mpe maiki. 49:10. Mpe maiki wewe vipi? Mbona unachelewa? 49:10.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. 49:10 Quran.
Au ni 42:10?
Kwa hakika hiyo hiyo. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Yesu ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Mpe maiki.
Wacha nikuhakikishie ndugu yako sio Yesu, ni majini.
Kwanza sikiza.
Usikatae, tulia hata mimi tu.
Ngoja. Hiyo mada ya majini sikiza.
Sasa shida yako unababaika na umeongea na kujibu na maandiko.
Sikiza. Ngoja.
Na
Hiyo mada ya majini utaleta baadaye.
oh.
Kwanza nishakunyang'anya Mungu huna, na sasa unatafuta kujitetea kwa majini.
Alafu nikimiita sheki ndefu nchi nani kama wewe ndugu ya majini utakataa?
Mimi kwanza maadamu nishakunyang'anya Mungu, hata ukiniita ndugu ya majini ni sawa tu. Bora una Mungu.
Hakuna wewe, hakuna siku utakuwa ndugu ya Yesu. Wewe Waislamu ni ndugu ya majini.
Ngoja, wewe una Mungu, mimi niko na Mungu.
Si umekimbia huko?
Mungu wako nishakunyang'anya. Unashangaa kwamba ni ndugu yangu.
Hakuna shida tena. Umesema mwalimu, umesema kama Mariamu ni mke ya Mungu, kama Mariamu Mungu amemweka mimba, si umezungumza hivyo?
Wapi? Waislamu mwenye alisikia akisema maneno ati Mariamu mke wa Mungu, nani amesikia?
Si wewe umesema Mungu amempea mimba, si umesema hapa hapa unaruka.
Wapi? Yaani unalala ukiwa unatazama unaota.
Sasa utakuwa Jibril naye amempulizia, utakuwa bibi ya Jibril.
Hii marekodi yote ikifuatiliwa, hakuna siku toka nimezaliwa nishawahi kusema Mariamu mke wa Mungu.
Basi ongea kama sijawahi mwalimu anaongea kama wewe, usifanye hivyo.
Astaghfirullah. Siwezi sema kitu kama hiyo.
Ongea kitu ile iko tunazungumza.
Nimesema, sikiza na narudia. Nimesema hiyo mimba aliyobeba Mariamu ilikuwa ya nani?
Umesema ya nani?
Ya Yesu. Wewe unasema ilikuwa ya nani?
Sasa Yesu mwenyewe anazaliwa tena ni ya Yesu. Sasa hii umeruka ya Yesu.
Sasa kumbe Kiswahili ndo shida.
Mimi niko hapa basi, utadanganya wale wengine.
Kumbe Kiswahili ndo shida.
Kwa Qur'an itakuwa mimba ni ya Jibril. Kwa Biblia ukisema ni ya Mungu unaongea yote blasphemy.
Kumbe Kiswahili ndio shida.
Kwani watu hawajasikia?
Hebu sikiza.
Basi usirudie, usirudie hiyo maneno.
Ngoja.
Wacha tuzungumze, singoje ujiongee kitu mzuri.
Mpe niongee kitu mzuri. Mpe niongee kitu mzuri.
Lakini usiepe, nitakujibu.
Mpe niongee kitu mzuri.
Haya, ni ndugu ya majini.
Mpe niongee kitu mzuri.
Waislamu wapeane viti kwanza.
Unasikia? Hebu Waislamu tupeane viti hapo. Ai, na amekuja tena mwingine hapo. Huyu pia ana Mungu. Wewe Isaac, nimewanyang'anya Mungu leo, tumechukua ndugu yetu. Hamna Mungu. Mkitaka Mungu msilimu. Lakini leo ni brother yetu. Najua tatizo ya watu wakiona Muislamu wanaona Osama. Yesu ndugu ya Osama basi. Msomaji, nimekwambia chukua mic. Mimi kumbe nilikuwa naongea na Ali Mayo, nafikiri anaelewa Kiswahili, kumbe haelewi. Sasa hii mimba iko huku ndani, nani yuko ndani? Sasa nikisema ni ya Yesu ndo maana yake Yesu ndo anapeana. Kiswahili mbona nakushinda mzee wangu? Hebu mpatie huyu kidogo. Isaac.
Naam.
Nikisema mimba ya Mariamu ni mimba ya Yesu, nimekosea?
Mimba ya Mariamu, huyo Yesu ndiye ako hapo ndani.
Ni mimba ya Yesu. Hebu mfundishe huyo mwenzako basi. Umesikia?
Amedanganya.
Nimesema mpe maiki. Isaac, mpe maiki. Mpe maiki. Nimesema ni mimba ya nani? Nimesema ni mimba ya nani?
Kama vile ulikuwa umesema mimba ya Mungu, na mimi nakuonesha ni mimba ni ya Jibril, si ya Mungu.
Hivi
Ukitoa mimba ni ya Mungu, na mimi nakuonesha hiyo mimba ni ya Jibril katika Qur'an.
Alo, mimi naona huyu mzee atanifanya.
Aya, kama umetoroka asante, usirudie kuongea blasphemy hivyo.
Kiswahili yako mimi kusema kweli, mimi napata shida. Hiyo Kiswahili yako kila unaosema una misquote, afadhali uongee na mtu mmezoeana. Hiyo Kiswahili mimi sielewi.
Anwar, hata wewe wacha matusi, ongea kitu iko hapa. Nimetoa haya, nyinyi ni ndugu ya majini, nyinyi si ndugu ya Yesu. Hakuna mstari inasema wewe ndugu ya Yesu, wewe ndugu ya jini.
Tulia. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu takbir, takbir. Kisha viti viende pale, viti viende, Wakristo ni wengi. Kisha vyombo vinapika sana, sijui shida ni nini.
Wewe ndio umefanya sasa vyombo vinapiga hata mimi.
Nimekaribia gani? Sijakaribia. Ehe. Haya, viti viende pale. Kama kuna Mkristo ana swali, kiti kwa hapo. Any Christian with any question, kiti iende pale, kiti ifike pale. Inapiki sana sana. Hapana, niliingia ikipiki. Haya, nataka swali moja moja. Naanza na Almayo, mpatie Almayo. Mzee Almayo, nakushauri utoroke Christianity
Naam. Kwa nini?
kwa sababu, nisikize basi, nisikize basi, subiri basi.
Na mimi nakushauri uamini Yesu Kristo Mwokozi.
Umeniuliza kwa nini ama hajaniuliza? Si ameniuliza kwa nini? Yohana 20:17 ama 17:20, 20:17 Yohana. Sababu ndio hiyo, toroka.
Haya. Yesu akamwambia,
Sasa ni Yesu anaongea, ambaye huyo anasema ni Mungu, si alisema ni Mungu?
naam.
Sasa nani anaongea?
Yesu akamwambia,
Yesu. Sikiliza, akamwambia Yesu ndo anaongea,
usinishike,
anamwambia Mariamu Magdalene, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Haya, lakini
Lakini anamwambia Mariamu Magdalene, huyu ni Mariamu mwingine, si ile amezaa yeye. Anamwambia lakini,
enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
oho, Yesu anamwambia enenda kwa kina nani?
kwa ndugu zangu,
Aenda waambie kina nani?
ndugu zangu.
Mpe hao ndugu za Mungu wako ni kina nani? Mpatie. Unasikia Yesu anasema, anamwambia Mariamu Magdalene, enenda kwa ndugu zangu uwaambie. Hao ndugu zake Yesu ambao unasema Yesu ni Mungu, ndugu zake Mungu ni kina nani na wanacheo gani kule mbinguni na wako wangapi?
Tuseme ndugu yake Yesu.
Nani?
Ndugu yake Yesu. Nisomee Luka 11:27.
Ampe.
27 na 28.
Tunatafuta ndugu za Mungu yako ujue.
Usijali ndugu ya Yesu, wacha kuharibu maandiko.
Tunatafuta ndugu. Sema ndugu ya Mungu.
Uniulize ndugu ya Yesu.
Sio Yesu Mungu, ndugu ya Mungu.
Yesu Emanueli amekuwa binadamu.
Sawa, ndugu ya Mungu sio ndugu ya Yesu, ndugu ya Mungu.
Anazungumza.
Si Yesu ni Mungu wako? Sasa tunatafuta ndugu za Mungu wako. Na ndugu ya Mungu wako kama ni mwanamke akiolewa anakuwa nani?
Semeje?
Mpe huyo asome shemeji. Kumbe Mungu wako ana mashemeji.
Si unataka kusema watu leo hawatasema takbiri, wacha tuongee kitu Umeharibu kila kitu na kujibu na maandiko.
Mpe asome. Mpe asome. Nasema hivi, mimi nimekuuliza hivi, hawa ndugu za Mungu wako ni kina nani?
Tulia. Asante. Luka 11:27 28.
Mpe asome, tunatafuta ndugu za Mungu zako.
Haya.
Kama ni baby girls, baby boys utuambie. Tena tukipata ndugu za Mungu wako tunaoa yeye. Huwezi tetea Yesu Mungu Sheikh. Soma hiyo.
Haya, ikawa aliposema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
Ehe. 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 Naam. Heri tumbo lililokuzaa wewe Yesu.
na matiti ulilolinyonya, na matiti
Ati nini? Soma.
na matiti uliyonyonya.
Ehe. Sasa Mungu wako ananyonya matiti. Hebu mpe hiyo na unajitetea. Hebu mpatie.
Waislamu takbir.
Yaani anajikaranga mwenyewe.
Karibu sana. Nisomee Yohana.
Aya, tulia.
Wacha.
Tulia. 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 Kumbe umetoa andiko, Mungu wako anafanya nini?
Asante sana.
Anafanya nini?
Ni takbir. Anaponyonya Mungu, neno imefanyika mwili.
Sijauliza hiyo. Wewe nimekuuliza hivi.
Uulize hiyo, alafu ukapenda ukatafsiri vile unataka, hauko ulizi hivyo, ndio unafunga akili yao, wataenda kusoma.
Nimekuuliza hivi. Nimesema hivi Almayo, nimesema hivi. Nasema hivi, nimekuuliza swali, hawa ndugu za Yesu ni kina nani?
Ni apostles na wale wanaamini jina lake,
Wewe uko ndani.
si hata mimi, hata kama we si Islamu, ndugu ya Yesu Emmanuel, Yesu akiwa amekuja
Kwa hivyo wewe ni ndugu ya Mungu. Sawa, kwa hivyo wewe ni ndugu ya Mungu. Kwa hivyo wewe ni ndugu ya Mungu.
ndugu ya Yesu, maandiko yanasema ninyi ni ndugu yenu
Yesu sio Mungu? Sawa, Yesu kwa kuwa ni Mungu na wewe ni ndugu yake. Kwa hivyo wewe ni ndugu ya nani?
ya Yesu.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni Mungu yangu ikiwa hapa binadamu, lakini si ya Islamu, si ya Islamu, ya Islamu ni ndugu ni majini.
Kwa hivyo yeye ni ndugu ya nani? Ya nani? Nauliza hivi, Almayo, tukubaliane, angalia kama imani ni fake, usione haya, wewe kufuru tu vizuri tukuone.
Haya,
Kwa hivyo umesema Yesu ni Mungu, sawa?
ndio
Na ana ndugu zake, moja ni nani?
mimi ya Yesu, Emmanuel, God with us,
Kwa hivyo yeye ni ndugu ya nani? Ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Ni Mungu, si Mungu?
Mungu pamoja nasi.
Kwa hivyo Yesu ni, kwa hivyo yeye ni ndugu ya nani?
Mungu, mimi ni ndugu ya Yesu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Ambaye ni si Mungu.
Haya, mwalimu, acha kupiga kelele sasa.
Amehepa ujanja, ujanja.
Mimi nakuuliza,
Sijui kama mnamuelewa.
wacha maneno wasitulii.
Ujanja, subiri wewe, tulia. Kama subiri wewe, tulia.
Wewe unakuwa ndugu ya Yesu, ndugu ya majini.
Tulia, tulia, mimi tulia.
Wewe umechagua nani?
Hapa duniani kama mimi ni ndugu ya President Ruto, mimi ndo brother yake ya pili.
Hebu nitolee ndugu yako
Subiri kidogo, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, subiri wewe, tulia, tulia.
29 ufafanuzi. Wacha nikuonyeshe ndugu yako sio Yesu, ndugu yako ni majini.
Mpatie msomaji, mpatie msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
Ndio nipatie, angalia sio wewe kuliko kukua kuwe ndugu yako. Wacha Yesu akuwe ndugu yako, na umechagua majini.
Haya, mpe, mpe. Hapa tu duniani mimi nikikuwa ndugu ya president, ndugu ya president naweza shikwa, naweza shikwa na polisi. Huyu anasema ni ndugu ya president. Wacha ndugu yake, hata mke wake anaitwa first lady. Kweli urongo? Sasa wewe kama ni ndugu ya Mungu, my friend, unapata shida kwa nini? Na hii yote ni ya ndugu yako. Hii dunia yote na mali yake ni ya ndugu yako. Sasa hii inaonyesha wazi the fact Yesu ana brothers and sisters, inaonyesha yeye ni binadamu, sio Mungu. The fact Yesu ana ndugu, ndugu tu kuwa nayo duniani, hiyo undugu tu inaonyesha yeye ni binadamu, sio Mungu. Kwa nini umeshindwa kuelewa? Mtu mzima unashindwa kuelewa kitu kidogo tu. 1 plus 1 is equal to 1. Ama ni 2? 1 plus 1 is equal to 2. Wewe unasema 1. Yesu amesema na ndugu zake, maana yake tayari kama ana ndugu tayari, basi yeye sio Mungu. Mungu gani ana mandugu hapa? Hata huyu ni kazini yangu, huyu ni babu yangu, huyu ni sister, ndugu ya sister yake. Na ndugu anazozungumza Mariam ambaye amezaa Yesu alikuwa na cousin sister yake ambaye nyinyi mnamuita Elizabeth. Alizaa mtoto ambaye anaitwa Yahya. Yahya na Yesu ni cousins, ni ndugu yake, ama sio ndugu yake? Ni ndugu yake. Huyu amezaa Yahya na huyu amezaa Yesu, wasichana wawili ndugu. Mmoja ameolewa na Zakaria akazaa Yahya, na huyu mwingine ameolewa na Imran akazaa Yesu. Yesu na Yahya wakionana ni ndugu, cousins, ama si ndugu?
Naam.
Ni ndugu. Sasa Yahya akiamuka anasema ndugu yangu ni Mungu. Ati cousin brother wangu ndo Mungu yuko mbinguni. Inaelekea inaingia akilini. Almayo hiyo haiwezekani. Mungu hawezi kuwa na mandugu hapa duniani, haiwezekani. Sisi ni viumbe yake na yeye ni Mungu. Yesu sio Mungu. Swali ya mwisho nauliza, nisikilize wewe. Tulia, rudia ile andiko alitoroka na yeye na alitoa Luka 11:27.
Haya, leo tumekaa na ndugu ya Mungu.
Wewe Almayo jibu hiyo. Ndugu ya Mungu ya nani? Huyo sio ndugu ya Mungu. Soma hiyo.
Ikawa alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano sauti yake akawaambia, heri tumbo lililokuzaa
Akawaambiaje? Heri tumbo lililokuzaa.
na matiti uliyonyonya.
Swali nauliza, Yesu wakati ni mtoto ananyonya matiti ya Mariam, alikuwa ananyonya kama Mungu au alikuwa ananyonya kama binadamu? Mpe ajibu hiyo.
Hiyo hata
Narudia swali, Almayo tulia, usipige kelele. Narudia swali, narudia swali, narudia.
nakujibu rahisi sana, nakujibu rahisi.
Kabla ujibu, narudia. Tunaambiwa andiko, Yesu alinyonya matiti ya nani?
Ya Mariamu, naam,
Ya Mariamu. Alinyonya akiwa Mungu kama Mungu au alinyonya akiwa binadamu?
akiwa binadamu.
Au kumbe si nani? Waislamu, takbir, takbir, takbir. Na ala khawaka ulikuwa unanisumbua nini?
Waislamu wanasema ungekosa hata Qur'an.
Ndio, patia maiki. Msomaji chukua maiki, alikuwa ananisumbua, anajua Yesu ni binadamu. Mpe maiki, nishamaliza hiyo biashara. Mpe huyo.
Mungu amevaa mwili, Emmanuel pamoja nasi.
Mpe huyo.
Ikiwa mwanadamu wewe sababu mambo ya
Mpe msomaji.
Acha kelele. Sasa hata mic nimewacha.
Mpatie. Mpatie.
Ni ndugu ya mashehe.
Mpe mic. Mpe mic. Ulikuwa unanisumbua kichwa, kumbe unajua. Yaani akiwa hapa maandiko anaelewa kabisa Yesu si Mungu ni nani? Yesu si Mungu ni nani? Binadamu. Yesu ni binadamu. Kwa kuwa una andiko, mimi nakupa andiko, Yesu ni binadamu. Waislamu nimpe msimpe? Nimpe msimpe? Nakupa tena cash, Timotheo wa kwanza 2:5. Ulisema Yesu ni binadamu, that's the perfect answer.
Haya, Timotheo wa kwanza 2.
2:5.
Kwa kuwa Mungu ni mmoja
Sikiliza, kwa kuwa Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
ni mmoja, mwanadamu
Ati nani?
Kristo Yesu.
Yesu. Kumbe Yesu ni nani? Mwanadamu. Anapatanisha. Tulia wewe. Tulia. Tulia Almayo. Ulisema Yesu ni mwanadamu na umepata, hujakosea. Sasa ukienda kanisani Kiamaiko kwenda kuhubiri, usihubiri Yesu ni Mungu, hubiri Yesu ni nani? Yesu ni nani? Sasa unachukua binadamu unafanya Mungu,
Akisema Yesu ni Mungu, sadaka itaisha.
na amekubali ni binadamu. Usiende kusema huko tena Yesu ni Mungu. Yesu yeye ni binadamu aina gani? Yohana 8:40. Yohana 8:40 ni mwanadamu aina gani?
8:40 Yohana.
8:40.
Haya,
Sikiliza hiyo. Na usiwahi kusema Yesu ni Mungu mbele yetu tena. Ushakiri Yesu ni binadamu. Soma.
8:40.
Hata kwa kanisa usiseme, soma hiyo.
Lakini sasa
Yesu anaongea, sikilizeni. Yesu anaongea, anasemaje? Lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi
mnatafuta kuniua mimi. Nani?
mtu.
Ati nani? Ati nani? Kumbe Yesu ni nani?
Ni mtu.
Ni mtu. Endelea.
Haya, tulia.
Ehe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ehe. Nani? Ati nani? Ambaye nasikia ati nani? Endelea.
Haya, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Ehe. Ehe. Anasema mimi ni mtu, niliwaambia kitu gani? Iliyo kweli. Ehe.
niliyoisikia kwa Mungu, kwa Mungu,
Kwa nani? Ati nani? Kumbe Yesu ni mtu, alituambia maneno ya kweli, amesikia kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Yesu.
Yesu ni mtu. Sawa sio sawa?
Sawa.
Sasa ni nini hiyo? Enda uhubiri kwingine hiyo Mungu wako anasema Yesu ni Mungu, mpatie huyo next. Mpe next patient. Hiyo tumemaliza. Tushamaliza. Mpe next patient. Mpe huyo. Mpe mgonjwa next. Na?
Hata kama wako Yesu kuna dada, tunataka kuoa.
Hayo Mungu wako amepata shemeji. Ashaposa dada ya Yesu. Tushapata Muislamu anataka kuoa dada ya Yesu. Na yuko dada ya Yesu. Yuko dada ya Yesu. Marko 6:3 tunataja dada yake. Ndio huyo hapa dada ya Yesu. Marko 6:3. Dada ya Yesu ndio huyo. Makazi bro. Wengine wana makazi. Soma hiyo.
Marko 6:3. Huyu si yule seremala.
Ehe.
Huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala.
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu,
Mwana wa nani? Kule siku unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, kumbe sio wa Mungu, ni wa nani? Wa Mariam. Endelea.
na ndugu yao Yakobo na Yose,
Kumbe ako na ndugu yake mmoja anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Yose, kuna mwingine anaitwa Yuda na Simeoni.
Yuda na Simeoni, na maumbu yake hawapo hapa petu?
Ehe. Ehe.
Wakajikwaa kwake.
Ana makazi wengine hata hapa hawako wengi tu. Sasa watu washapata mashemeji. Yesu dada yake ashaolewa. Ukiona Muislamu ujue ameoa dada ya Yesu, ambaye Yesu ni Mungu wako. Yesu mwenyewe ni mashemeji yetu. Soma, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unamsikia Almayo?
Muhadhara ni mzuri, lakini shida ni kama watu masomo, lakini masomo kusoma ni mzuri. Sasa nyinyi nachanganya mbuzi, ng'ombe, kondoo na mix, ndio maana watu hawawezi.
Yote ni cattle. Wanawamixiwa kwa sababu mbuzi, nasema hivi, mbuzi, ng'ombe, ngamia yote ni mifugo ya kufuga, yote una mix tu, hakuna shida.
Mngekuwa Tunashukuru tulisoma.
Sasa wewe unaitwa nani?
Naitwa Ronald.
Ronald, Muislamu Mkristo? Mkristo. Ah, nishakujua, narudi kwako, mpatie na yule nimjue. Unauliza hiyo swali, wacha nimjue huyo mwisho. Rafiki yangu habari yako? Unaitwa nani?
Waislamu hapo tusonge nyuma hivi.
Eh?
Tusonge nyuma.
Hezbon. Okay, Muislamu au Mkristo? Mkristo. Unafikiria kuhama ama?
Nataka kuhama sasa.
Unataka kwenda wapi? Waislamu takbir! Takbir! Na ala khawata kalmayo, tulia hapo. Wewe ni blackboard, tunakutumia wewe kufundisha watu wengine. Unataka kuhama? Unataka kuhama dini gani? Unataka kuhama wapi?
Upande wa Muslim.
Unataka kuja upande wa Muslim? Unatoka katika Ukristo. Waislamu takbir! Wangapi wanamkaribisha? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Waislamu takbir! Takbir! Wewe tulia, Almayo anahama huyu. Ndugu yangu, kuwa Muislamu ni very simple, sawa? Wewe tulia. Hebu mpatie mic, anatakaje? Mpe mic. Unasemaje Almayo?
Atavuruga tu.
Namjua wakati mwingine hata Kariobangi amekuwa Islamu.
Mpe.
Hii ndio unafanya wajinga these people.
Mpatie. Mpatie. Hiyo ni karar na kuuma. Rafiki yangu, wewe unatoka wapi?
Mimi natoka kutoka sehemu za Nyamira County.
Nyamira County.
Hata Kiswahili yake inaeleza.
Nyamira County.
Hata Kiswahili yake yenyewe inaeleza.
Kwa hivyo utoke mahali ametaja inasemaje? Amesema ni wapi?
Hapo hata sipajui.
Kariobangi.
Hapo sipajui ni wapi.
Mlioonana na huyu?
Hata hajui ni wapi. Wewe ile habari silimisho, achana na hiyo.
Hujawahi kumwona? Hebu mpatie.
Silimisho, achana na hiyo ujinga yake.
Wewe kama unamjua anaitwa nani huyo?
Angalia, angalia uso mzuri leo, ngoja siku nyingine mahadhara kama yeye
Wewe tulia.
Yahya ameziba hapo.
afanye anakuwa Kristo alafu anasema
Hiyo inakuuma hiyo.
hivyo ndio unafanya hiyo kazi.
Anwari, Anwari, unajua ngoja kidogo.
Hata mtoto kidogo hawezi fanya hivyo.
Haya, sawa, mpatie mic.
Hata Islamu hata yeye fanya vile unafanya hiyo ni business yako.
Mpatie mic. Mpatie mic. Unajua nini? Huyu Alimayo maji imezidi unga.
Yahya anaziba, fanya sana.
Ile mambo mapasto anafanyanga, ukiangalia video yao, mtu anapata muujiza hapa, analipwa, anaenda kupata muujiza huko, analipwa, anaenda kufanya muujiza kule. Ndio hiyo anafikiri tunafanya. Kusilimu tunasilimu wenyewe kwa kupenda kwetu. Hata mimi mlikuwa mnasema Muislamu. Angalieni hapa.
Almayo ni karari na muuma. Anaona kuna mtu anataka kusilimu inamuuma.
Wewe silimisho, achana na Almayo. Nafikiri au wanafikiri ni zile vile wanafanyanga miujiza yao fake.
Hiyo kesi tunamaliza. Rafiki yangu tunamaliza. Wewe si unajijua jina yako? Mpe. Almayo, kama unamjua huyu mtu anaitwa nani?
Basi achukue Ali, achukue Ali,
Anaitwa nani? Wachana na Ali, anaitwa nani?
achukue jina Ali, umpe
Wewe si umesema unamjua?
Ona, siku ile akisilimu aliitwa nani?
Subiri.
Namjua
Siku ile akisilimu aliitwa nani?
Subiri. Si umesema unamjua?
Namjua sura, nimesema hata
Sawa, anaitwa nani? Kama unamjua anaitwa nani?
sasa haya amekumwambia jina yake, umesahau?
Anaitwa nani? Mimi sijui, wewe ndio unamjua.
Basi sielezi, umesahau, nimekueleza jina sahi.
Kumbe hata umjui, mpatie.
Hiyo ndio ujanja mnafanya.
Mpe.
Hata nipatie jina Ali, lakini fil jahannam pamoja na
Sawa, mpe.
Mimi sasa nimeandika
majini.
Sasa wewe mwenyewe si unaitwa Ali.
cameraman, simu zote kama 10 na control zote.
Wewe unaitwa Ali.
Tena na remote.
Rafiki yangu huyu namuuma. Unajua anaogopa watu wanasilimu.
354 na mpe jina Ali.
Sasa akifika kule kanisa anaogopa abaki peke yake, ataitisha nani sadaka? Anabaki peke yake. Na kama yuko mtu anataka kusilimu akuje, asiogope. Huyu ni wa kwanza. Nani wa pili anataka kuwa Muislamu? Any other person who want to be a Muslim? Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anataka kuwa Muislamu? Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Kama kuna mtu anataka kujoin Islam akuje. Ndugu yangu, kuwa Muislamu ni maneno mawili, sawa? Shika kwa mkono wa kulia, kwa kushoto, kulia onyesha moja.
Yahya anafunga hapo sana.
Haya, onyesha moja. Huyu mtu wa Nyamira, sikiliza sasa.
Yahya anafunga.
Sema bismi lahi lahi rahman rahim.
Lai Ama Lahim.
Umeanza kwa jina la Mungu. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu, Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si Mungu, si Mungu, wala si mwana wa Mungu.
Kubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si Mungu, si Mungu, Wala si mwana wa Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir! Kwa hiyo maneno machache ushakuwa Muislamu. Waambie hawa bye bye. Mwambie Almai nimekuachia Ukristo. Waislamu takbir! Mwambie nimewachieni Ukristo. Mwambie aende naye motoni.
Amesikia, amesikia.
Amesikia eh? Mwambie kwa heri.
Sadaka yangu apate.
Waislamu takbir! Takbir! Ungependa jina gani ndugu yangu? Majina yako mengi, lakini ungependa jina gani? Kuna Ali, kuna Hassan. Anakwambia chukua Ali. 3:54, 5:54. Soma 5:54 Qurani. Fikiria jina na wewe. Soma 5:54. Mpatie huyo asome hiyo aya. Fikiria jina mzuri. Wewe Almayo unasema ulitoka katika Uislamu. Sasa angalia watu wengine wanaingia, nafasi yako ishachukuliwa. Hata ukirudi hakuna nafasi. Wewe Almayo nafasi yako ishachukuliwa. Labda ukirudi utafikia msikiti. Soma hiyo.
5:54.
Sikiliza Almayo hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Enyi mlioamini, atakayeacha miongoni mwenu dini yake,
Enyi mlioamini, atakayeacha miongoni mwenu dini yake, kama huyo Alimayo anasema yeye alikuwa anaitwa Ali, basi hivi karibuni
basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao
ataleta watu ambao atawapenda, kama huyu bwana amesilimu, Allah amempenda, nao watampenda,
atawapenda, nao watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao,
tena ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao,
wenye nguvu juu ya makafiri,
wenye nguvu. Huyo jamaa na nguvu, Almayo atakupiga ngumi, mpe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Ama kwa hakika nyote nawakaribisha sana kwa channel hii yangu ya dawa ya XPTV ambayo kwa hivi sasa inapatikana kwenye Google Play Store. Ukisoma katika haya maelezo ambayo yako chini ya video hii, unaweza kuipata link kama uko na simu smartphone ya aina ya Android. Baada ya kusubscribe kwa channel hii, tafadhali click kwa link ambayo iko hapa katika maelezo ambayo yanapatikana chini ya video hii, uweze kupata link ya kudownload XPTV. Hiyo ni application yangu ya dawa ambayo tayari nimeshaiweka kwenye Google Play Store. Unapoi-download utakuwa na uwezo wa kupata alert zote za video zote ambazo zinaweza kuwekwa kwenye XPTV. Utaweza kuwa na fursa pia ya kuweza kushiriki katika live shows zetu ambazo zinakujia kila siku moja kwa moja katika XPTV. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, na kuomba chukua fursa hii, subscribe, share na pia ulike hii video na vile vile kuweza comment na kutupatia maoni mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau hiyo link.